Wameyaongea, lakini dunia mzima jana iliona yale mambo ambayo yalifanyika Nairobi. Kiongozi mmoja ambaye amezoea kuwa kiongozi kwa kumwaga damu ya Wakenya. Yeye alikuwa Prime Minister 2007, 2008 sababu ya ile damu ambayo Wakenya walimwaga. Mimi ningependa kusema hivi, ndiyo katiba inakubali maandamano, lakini katiba ile ile inasema maandamano yafanyike kwa njia ya amani. Maandamano ya kuibia wafanyi biashara, kuchoma magari ya watu, kupiga magari ya watu wengine mawe, hayo si maandamano. Na sisi Nairobi hatutakubali umwagikaji wa damu wa hiyo aina. Na ningependa kidogo kumkosoa ndugu yangu Duale, sababu yeye anamwambia rais ati angoje mpaka abebe Biblia. Rais alibeba Biblia 2013 aliposhinda urais, na katiba inasema rais ataendelea kuwa rais mpaka rais mwingine apishwe, na sisi tunajua yeye ndio ataapishwa. Kwa hivyo rais, sisi tunakuomba tukishirikiana na wewe, hiyo upuzi usikubali. Wewe ni rais, usikubali wananchi wapoteze maisha, usikubali wananchi waharibiwe mali, usikubali wananchi wauawe. Wewe ndio rais na Wakenya wana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.